Kwingineko, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa eneo la Mlima Elgon wamepokea mafunzo ya jinsi ya kutekeleza ufugaji kwa njia bora na ya kisasa ili kupata faida maradufu kutokana na mauzo ya maziwa. Mwenyekiti wa ushirika wa wafugaji eneo la Kaptama, Benson Naibei, anahoji kuwa mafunzo hayo yaliyofanikishwa na kampuni ya maziwa Brookside yatasaidia pakubwa kuwezesha wafugaji kuanza kutumia mbinu za kisasa za ufugaji zitakazoboresha kwa kiwango kikubwa maisha yao. Wafugaji eneo hilo wanadai wamekuwa wakipata hasara hapo awali kutokana na mbinu za awali walizokuwa wakitumia, na sasa wanaitaka serikali kuboresha barabara ili kurahisisha usafiri wa bidhaa zao hadi masokoni.
One of the main areas of partnership is training. We are involved in training Kaptama in activity, dairy Kaptama farmers, train Kaptama farmers like we are doing today in field days, what we call dairy training courses. We are also been able to train the management in terms of helping them to run the society. We have trained their staff in terms of handling milk and keeping records. And we have also been involved in assisting them technically, particularly in maintaining the equipment which they have. And in addition, we have supplied them with equipment which they're collecting milk with, because the tanks they had were small, like they had 1,200 liters capacity tank, and now they have a 5,000 liter capacity tank plus the 1,200 they had. So we have our technicians who help in maintaining. And one big advantage the farmers have is the farmer group is that they never experience spoilages because their milk is received, it's graded, and we have the staff who takes care of the milk until it is bought. So basically, unlike other groups who have to collect milk, transport it to the market where they suffer losses, maybe because of bad roads or because of mishandling. In this case, the farmers actually have the market at their doorstep.